Asante sana watazamaji wa Sembe TV, karibu sana sana tena zaidi katika hii siku ya leo ya Jumapili. Ninajua wengi leo mmebarikiwa na wale ambao walienda jana kanisani, na najua mlibarikiwa sana, na Waislamu walienda katika siku ya Friday, wote mlibarikiwa sana. Nashukuru sana kwa hayo yote, ili tukaweza kusikilizana katika Sembe TV. Sasa kwa hivi nataka niwaelekeze katika mura chake aliyo huko katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ili akaweze kutuletea yale ambaye ametuandalia katika hii siku ya leo ya Jumapili.
Asante sana, asante sana, asante sana Mzee Vikombe, nimekupata kwa njia iliyo mufti sana. Kumbuka hapa katika Elgeyo Marakwet tuko na mwenzangu hapa mwanadada, tutaweza ongea na yeye moja kwa moja kutoka hapa Elgeyo Marakwet. Sijui kama mwenzangu Mzee Vikombe tuko pamoja hapo.
Ninakusikiliza tena zaidi tena zaidi, naomba ukaweza kuleta mgeni katika studio ili akaweza kutuletea yale ambaye anatuambia katika hiyo kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Asante sana, nafikiri unakumbuka hii studio yetu ya Sembe TV imepamba hapa katika Elgeyo Marakwet. Tuko na mwanadada hapa. Mwanadada, utaweza tuambia majina?
Majina yangu ninaitwa Dorothy Chepkurgat.
Unajua saa hii sasa vile unaongea vile namna hii unasikika Kenya nzima, hata nchi za nje, hata huko Amerika wanakuangalia moja kwa moja katika hii station yetu ya Sembe TV. Hebu jaribu kuinua sauti yako juu. Unasema unaitwa nani?
Majina yangu kamili ninaitwa Dorothy.
Okay. Hapa na nikuulize hapa Elgeyo Marakwet hii mmeaisikia hii studio yetu, hii station yetu ya TV inaitwa Sembe TV, imeisikika pande hii?
Sana imesikika ukikuja hapo upande wa Kapcherop, ukifika upande wa Kapsowar, ukifika upande wa Arror, huko juu Embobut imefika huko, wanasikiliza Sembe TV.
Ehe.
Pia wanatazama Sembe TV
Ai. Kumbe Sembe TV imesikika paka hapa Elgeyo Marakwet, si ndio?
sana.
Sasa naomba huko studio mtangazaji wangu huko mwenye anaitwa Mzee Vikombe aturuhusie mkamusiki kamoja hivi, unasema kanaitwa Chomosiki.
Chemosnet.
Nafikiri mwenzangu studio kama tuko pamoja na wewe ama namna gani?
Tuko pamoja na kusikia kabisa. Nilikuwa nataka nisalimie huyo mwanadada kidogo, hata ingawa sielewi hiyo, lakini acha nimsalimie ya mwanadada.
Asante sana, baadaye uturuhusie hiyo kamusiki amesema kanaitwa Chomosiki, sijui kutoka hapo kwa studio, sijui kama utapata hiyo katika maktaba yetu, hiyo iko wimbo iko.
Iko imejaa studio. Ulikuwa nataka nimsalimie ili nikaweza kuwaekea yo mune emi avendiano saa hii.
Chamege. Ami.
Sawa sawa.
Hiyo kama nafikiri huko studio jamaa wangu anakaa chonjo sana na ako stable na anaendelea kutafuta katika maktaba yake aone kama ataweza pata hiyo wimbo wenye umemuitisha inaitwa Chomestiki.
Chemosnet.
Chomosinet. Sijui kama mwenzangu umepata hiyo kawimbo.
Kwatuyen Kipchamos ne. Kipchamos ne. Kwatuyen Kipchamos ne. Kipchamos ne. Kimutote maswayo. Kipchamos ne. Kimutote maswayo. Kipchamos ne. Weritab Bubunensi.
Asante sana, asante sana studio kwa kutupatia muziki, tumekupata kwa njia iliyo mufti sana. Asante sana mtangazaji wangu Mzee Vikombe kutoka hapo studio. Nafikiri sasa hapa katika Elgeyo Marakwet mwenzangu ataweza tafsiri hiyo wimbo inasema nini kwa wale wenye wasikiki kale. Sasa tuambia tu, kuna wengine wanatuangalia, unajua hii studio yetu inajulikana Kenya nzima hata nchi za nje, ambaye kuna watu ambaye hawaelewi hiyo lugha, hiyo wimbo inasema nini.
Chemosnet sijui kueleza vizuri lakini
Ehe. Sema tu.
ni ngumu kutafsiri.
Ehe.
Sielewi sana lakini amesema penye alikutana na wewe Chemosnet. Alikuwa anaendelea kumuuliza maswali.
Basi ehe. Ehe.
Unaitwa nani Chemosnet? Anasema Chemosnet. Sasa sijui kutafsiri Chemosnet nini.
Ehe. Okay, tuseme ni mwanadada alikuwa anaulizwa maswali pamoja na mpenzi wake, kitu kama hiyo.
Na mpenzi wangu.
Sasa unaonaje hii kipindi yetu ya Sembe TV tumefika hapa Elgeyo Marakwet, na naomba saa hii kumbuka hii station yetu unajulikana Kenya nzima, hata huko Amerika unajulikana huko. Na kabla hatujaenda mbali, kumbuka Hii kipindi yetu ya Sembe TV, studio yetu ya Sembe TV, tuko na nyimbo mbalimbali za kumsifu Mungu, na ukitaka kutoa movie zako, Sembe TV iko na uwezo wa kukuruhusia kwa satellite iliyo juu zaidi, inaruhusa matangazo yako moja kwa moja na movie zako unatengeneza vichekesho na mambo mengine. Sembe TV iko na uwezo kukuruhusia hayo matangazo mahali popote huko ulimwenguni.
Sana.
Kumbuka Sembe TV ilianza hivi majuzi, lakini saa hii imepamba sana na imeenda mbali. Utaweza sema aje kuhusu hii kituo yetu ya Sembe TV?
Hii Sembe TV imetuinua sana. Wakati mtu umekaa kwa nyumba na umeboeka, wakati unafungulia Sembe TV inakufurahisha, pia inakuboresha. Na pia ningeweza kuambia wanadada wenzangu na watazamaji wetu tuungane katika Sembe TV.
Hebu utaweza waambia saa hii unajua unasikika nchini kote, watazamaji wote wanakuangalia hii studio yetu ya Sembe TV. Utaweza waambia aje kuhusu hii Sembe TV imefika wapi na wafanye nini na nini? Na kumbuka kuna wanadada kama wewe hivi wanataka kujiingiza upande wa uigizaji, utawaambia nini?
Tawaambia wanadada wenzangu pia, kaka, karibuni. Karibuni katika Sembe TV. Mimi ni mwigizaji. Sembe TV imeniinua, imenitolea uoga mingi, pia inaniboresha kimaisha. Sembe TV ndio kiboko yao.
Asante sana mwanadada. Saa hii Sembe TV, sijui kama tuende huko studio kidogo hivi, sijui kama Geoffrey utaweza tupatia tu, ataweza salimia watu wawili watatu hivi kupitia Sembe TV.
Naomba akaweza kusalimia watu wawili watatu ili wale mashabiki wa Sembe TV ili tukaweze kuendelea tena.
Sawa, Sembe TV imekupea nafasi upate kusalimia watu watatu uwajuao.
Namsalimia Grace akiwa Lolgorian, pia namsalimia mamangu akiwa sehemu za Elgeyo Marakwet, Rosaline, pia mamangu sitamsahau akiwa Elizabeth.
Kumbuka hapa, asante sana mwanadada, asante sana mwanadada. Kumbuka Geoffrey, nafikiri umetupata kwa njia iliyo swali sana. Kumbuka hapa tuko katika Elgeyo Marakwet. Kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Mpaka wakati mwingine, Sembe TV inawaaga na kuambia kwaherini, mpaka wakati mwingine tutakutana. Asante.
Josephat, nimekuelewa sana, nimekusikia sauti kutoka hapo ya mwanadada. Mwanadada, ubarikiwe sana kwa sababu sio wote wanajua kuongea, lakini wewe naona uko na ujasiri sana. Asante sana, tutamalizia hapo na tutaweza enda katika taarifa ya biashara ili tukaweze kusikia ni yapi ako kwa sokoni.
Je, wajua Sembe TV imejulikana kila mahali? Kumbuka Sembe TV imejulikana Kenya nzima mpaka nchi za nje. Ukiwa na vichekesho yoyote tuma kwa Sembe TV. Ukiwa na matangazo ya biashara kama sasa tuko na mabrangeti hii kuukuu pamoja na haya mengine, hii yote Sembe TV itawaruhusia moja kwa moja kwa mitandao yenu. Kumbuka Sembe TV mambo yote. Na kumbuka hii kituo yetu ya Sembe TV, mtangazaji wako kutoka studio anaitwa ni Geoffrey Obuba pamoja na mwanavipindi mbalimbali anaitwa Joshua Morara. Kumbuka Sembe TV mambo yote.